Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, ni kwamba kuna mambo mapya kabisa. Huyu hapa si mwingine bali ni msanii kutoka Nigeria, msanii maarufu sana, anafanya vizuri na hicho ni kitu ambacho kila mtu anafahamu kwamba REMA ni moja kati ya one of the best artist kutoka Afrika. Ameshafanya vitu vingi. Huyu jamaa ni msanii ambaye amekuja juzi juzi tu, lakini amefanya makubwa kwa sababu ukiangalia tu ni vitu ambavyo vinajieleza. REMA amejaza Oxygen Arena, kitu ambacho tunafahamu kwamba sio wasanii wote wamefanya hivyo, ni wasanii wachache tu kutoka Nigeria. Tunamzungumzia REMA, Asake, Davido, Wizkid na Burna Boy. Hao ndo wasanii pekee ambao wamejaza ukumbi huo wa Oxygen Arena huko London, Uingereza, ukumbi ambao unaingiza watu 23,000. REMA ameperform Ballon d'Or katika ugawaji wa tunzo kubwa zaidi za football duniani, Ballon d'Or. REMA ameperform na siku hiyo alichukua Messi by the way. Lakini ukiachana na hilo, REMA ndio msanii ambaye amefanya collab na Selena Gomez na sasa hivi na jumla ya views takriban milioni 900. Umeona? REMA Calm Down imefanya vizuri Marekani, sasa hivi kila anapoperform watu wanajaa na wanamfahamu yeye ni nani. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana mafanikio mengi sana makubwa. Umeona bwana? Sasa amekuwa akiachia ngoma nyingi tokea alivyotoka, tokea apate umaarufu alikuwa anaachia benga juu ya benga, mara Woman, mara yani alikuwa kila akitoa ngoma waga ilikuwa inaenda, lakini Calm Down ilikuwa ndo one of the best ambayo ilienda kimataifa zaidi. Sasa kuna ngoma nyingine ambayo imetoka hivi karibuni, na hii ngoma kiukweli jana nimeisikiliza kionjo cha ngoma hii ambayo bado haijatoka officially. Nadhani watu ambao wanatumia Spotify, ambao wamelipia Spotify, basi watakuwa wana access labda ya kuipata hii ngoma exclusively, lakini hii ngoma imetoka ina beat kali, lakini sio tu kwamba ina beat kali, kitu ambacho kimefanya kime make headline zaidi hapa Tanzania kuhusiana na ngoma hii mpya ya REMA ni kwamba ni ngoma ambayo jamaa ameamua kuimba Kiswahili. Na pia tunamshukuru sana kwa sababu ametupa shout out. Unaelewa, sio tu kwamba kwa sababu ameimba Kiswahili, lakini katika post ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka bendera ya Tanzania kwamba lugha ambazo zimetumika mule ni kuna lugha ya Kiingereza, Kitanzania, Kiswahili pamoja na Kilingala, yani kama Kikongo fulani hivyo. Ukisikiliza vizuri kuna hizo rafuzi za Kilingala humo ndani, kuna Kiingereza, Kiswahili. Lakini kwenye upande wa Kiswahili ameweka bendera mbili ya Tanzania na Kenya kwa sababu ndio nchi ambazo origin ya lugha hiyo ya Kiswahili ilipotokea. Yani ni kwamba ni lugha ambayo inapatikana Tanzania na Kenya. Lakini pia kwenye upande wa Kilingala ameweka bendera ya Kongo na Kiingereza of course. So japokuwa ameimba, so it means kwamba ametoa appreciation kwamba kuna lugha za kutoka nchi fulani fulani na fulani na bendera yetu ya Tanzania ilikuwepo pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimetufanya tujisikie very connected pia na ngoma hii. Kwa hiyo humu bwana kuna maneno ya Kiswahili yanasikika katika wimbo mpya kabisa wa REMA, na huu wimbo ni one of the best. Yaani ni ngoma poa sana kiukweli. Sasa hivi mwenyewe pia naisubiri sana ikitoka niisikilize vizuri mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwenye lyrics ya ngoma hii kuna sehemu lugha ya Kiswahili inasikika. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ni kwamba REMA mwenyewe bwana wakati amevujisha hiki kionjo, na kionjo chenyewe ni video ambayo inamuonyesha yeye akiwa amesimama pembeni ya Bentley. Moja kati ya hii ni Bentley Mulsanne, kwa watu ambao wanazifahamu hizi gari basi wanakuwa wanaelewa kabisa kwamba ni gari moja ya thamani sana. So REMA alikuwa pale pembeni, alafu kuna vitu fulani hivi anavuta kama Konde Boy, alafu akawa anaimba kidogo hiyo ngoma. Kwa hiyo ni kipande tu, lakini katika hicho kipande bwana tumeona kwamba jamaa ameingiza maneno ya Kiswahili humo ndani, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimetufanya tumejisikia kweli na sisi pia tupo. Au vipi bwana? Nataka nikusomee lyrics za Kiswahili ambazo zimetumika katika wimbo huu wa REMA ambao bado hatujafahamu kwamba exactly unaitwa nini na unatoka lini, lakini kuna maneno hapa kama vile ni nani hatari, ni nani munoma sana, alafu akawa wanatafsiri, yani wanaandika Kiingereza kwenye lyrics alafu wanatafsiri kwa wanaandika Kiswahili kwenye lyrics and then wakawa wanatafsiri kwa Kiingereza ili watu ambao hawajajua kilichoimbwa hapo ni nini waelewe kiurahisi zaidi kwa kupitia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wameandika kwamba ni nani hatari, ni nani munoma sana, ni wewe. Alafu akarudia hapo kwa Kiingereza kwamba who is the illest, who is the baddest, it's you. Ni nani anabamba, ni nani mkali sana, who is uplifting and who is hot, ni wewe, it's you. Ni nani anatamba, ni nani anavuma sana, who is the global trotting and who is the real thing, ni wewe, it's you. Ni nani ndo bingwa, who is the champion, ni wewe, it's you, ni wewe, it's you. So hivyo hayo ndo maneno ya Kiswahili ambao kuna bidada alikuwa anaimba. Ukisikiliza hii ngoma utasikia On the background. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa leo katika page tofauti tofauti huko mitandaoni nchini Tanzania kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba msanii wa Nigeria REMA ametumia lugha ya Kiswahili katika wimbo wake mpya kabisa kuvutia mashabiki wa Afrika Mashariki. Hatua hii imepokelewa vizuri sana na kuongeza mvuto katika wimbo wake. Umeona bwana? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Page nyingine hii hapa wakaja wakaeleza pia kwa kirefu zaidi kwamba msanii wa muziki kutoka Nigeria REMA kupitia kurasa wake wa Instagram ameshare wimbo wake mpya ambao una lugha kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo lugha ya Kiswahili kutokea Tanzania. Ameshare kionjo cha wimbo huo na umepokelewa kwa kasi kubwa sana, yani kasi mno na mashabiki kutokea Afrika Mashariki. Ikumbuke kwamba DIAMOND Platnumz amehiti na wimbo wake wa Komasava ambao una lugha zaidi ya 5. Hii huenda REMA pia amevutiwa nayo na amevutiwa na idea ya wimbo huo na akaamua kutengeneza wimbo kama huo. Umeona eh? Kwa hiyo it means kwamba kuna watu hapa wameona kama vile kwamba DIAMOND bwana amekuwa kama vile ni inspiration kwa REMA. Umeona eh? Kwamba REMA bwana, DIAMOND ametoa nyimbo yake ya Komasava. Ina ngoma ile ngoma ya Komasava kama umeisikiliza ina lugha tofauti tofauti nyingi. Ina salamu kutoka sehemu tofauti tofauti kama vile Komasava, alafu kuna ni hao ni Kichina, Komasava ni Kifaransa, Asalamu alaikum ni Kiarabu, Como sta hii ni Spanish, como sta amigo, alafu kuna namaste hii ni Kihindi. Umeona eh? Kwa hiyo humo DIAMOND ameimba lugha takriban 6. Unaelewa eh? Kwa hiyo kuna how are you, kunjani, kunjani ni South Africa, habari gani ni Kiswahili. Kwa hiyo ameimba lugha sio 6, ameimba lugha karibuni 9 humo ndani. Kunjani, habari gani Kiswahili, kunjani ni Kisauzi, habari gani ni Kiswahili, how are you ni Kiingereza, como sta hicho ni Kispanish, namaste ni Kihindi, koma sava ni Kifaransa. Kwa hiyo ngoma ya DIAMOND imebeba lugha nyingi. Kwa hiyo sasa na yeye pia REMA labda huenda ameamua atie pia lugha za nchi tofauti tofauti, akaamua atie Kiswahili vile vile katika wimbo wake, ametia Kilingala humo ndani na Kiingereza. Kwa hiyo ni kama vile amechukua inspiration kutoka kwa DIAMOND Platnumz, which ni kitu kizuri. Na ngoma ya REMA ina slap mzee. Yani the beat slap. Wazungu wanasemaga hivyo, yani ukisikiliza hii beat ni kama vile inakupiga makofi. Yani ni bonge moja la beat, alafu ameimba Kiafrika zaidi. Yani hajaimba Kizungu Kinyamwezi, hapana, mwana ameimba Kiafrika zaidi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wa nchi wenzetu huko nje wanapenda sana ladha za namna hii. Umeona ladha za Kiafrika zaidi, na hicho ndo kitu ambacho amekifanya REMA katika hii ngoma yake. So page nyingine hapa ameuliza kwamba unadhani kama ikitokea wimbo wa REMA ukafanikiwa kufika mbali zaidi, Watanzania tutaziweka wapi sura zetu? Watu wanadai hivyo kwamba REMA ameimba Kiswahili. Je, ngoma ya REMA ikienda kimataifa, wabongo tunaosema kwamba tunakwama kwa sababu ya lugha ya Kiswahili, tutaweka wapi sura zetu? So ni swali zuri. Ukiwa kama mdau, hebu tujibu hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.